Hallelujah.
Ndio ukiangalia katika Biblia wote waliofaulu
When you look at the Bible, all who succeeded, they went through tribulation.
walipitia dhiki. Mama mmoja akamwendea Bwana Yesu.
One mother went to the Lord Jesus.
Tusome hapo tumalize.
Read
Mathayo 15:21 turemke.
Matthew 15:21.
Akamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
And told him, Jesus, son of David, have mercy upon us.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Jesus, son of David, have mercy upon us.
Yesu akanyamaza.
Jesus was quiet.
Lakini mama huyu akajaliwa saburi, akajaliwa uvumilivu, hakukata tamaa, akaendelea kuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mwanangu, mwanangu, mwanangu anaangushwa kwa moto, mashetani amempagaa.
But this mother was enabled the patience, enabled to persevere. She never despaired. She continued calling, Jesus, son of David, have mercy upon me. My child dropped on fire. The devil's have.
Yesu akanyamaza.
Jesus was quiet.
Lakini mama huyu akajaliwa saburi, akajaliwa uvumilivu.
But the mother was enabled the patience and long suffering.
Hakusema mbona amenyamazia, mbona amenidharau, mbona amenikataa.
She didn't say, Jesus is quiet to me. Why is he despising me? Why is he denied me?
Akaendelea kuita, akaendelea kuita.
She continued calling and continued calling.
Hata wanafunzi wakasema, unafanya vizuri Bwana Yesu kumnyamazia.
The disciples said, Jesus is good, you're quiet to her.
Yesu unafanya vizuri kumnyamazia Bwana wetu, maana huyu anapiga kelele nyuma yetu, tumemfundisha hataki kufundishika, mnyamazie.
Jesus, it's good you're quiet for her. Because this mother is shouting behind us. We've taught her she's not teachable. Be quiet to her.
Yesu akashangaa, ni roho gani mko nayo ninyi?
Jesus was surprised with these people. Which spirit do you have in you?
Nimnyamazie kivipi?
I be quiet for her.
Na mimi sikuja ile kwa kondoo waliopotea katika nyumba ya Israeli.
Why? I never came but for the lost sheep in the house of Israel.
Nimnyamazie kivipi?
I be silent to her.
Na kilichonileta mimi chini ya jua ni kuokoa watu walio wachafu wa dhambi, wanaoita bila kuchoka, wanaoita bila kuchoka, wanaoita bila kuchoka.
For what brought me under the sun is to save people who are unclean and sinners. Those who are calling without tiring. Those who are calling without tiring. Those who are calling without being weary.
Dhiki iko hapo, lakini wamenitumaini mimi.
Tribulation, but they are trusting in me.
Akasema mwiteni aje hapa.
He said, call her to come here.
Mama akaja akapiga magoti, unirehemu.
The mother came and worshipped him. Be merciful unto me.
Kumnyamazia kote hakati tamaa,
All the quietness, she never despaired.
kuchelewa kote hakati tamaa, anaendelea kuita.
All the lateness, she never despaired. She's still calling me.
Na mimi nilisema dumuni katika kuomba.
And I said, endure in prayers.
Akamwambia mama, ni kweli, lakini unaoyaomba nikupe uzima kwa mwanao hayafai wewe.
He told her, Mama, it's true, but what you're praying for, I give you wellness to your child. You don't deserve.
Hivyo ni vyakula vya watoto, havifai umbwa.
This is a food for the children, not for the dogs.
Hey.
Really? Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo unayoyaomba hayo hayapewi umbwa, yanapewa watoto.
What you are asking for is not given to the dogs but children.
Kwa hivyo mimi ni umbwa, kaa na wokovu wako.
So I'm a dog, you mean? Stay with your salvation.
Lakini yeye akaenda kuwa na saburi, akaendelea kuwa na saburi.
But she went ahead in patience and continued waiting.
Ni kweli Bwana, hata umbwa hafai kula vya mezani, lakini ile mifupa inayoanguka chini ya meza si huachiwa.
It's true, Master, even the dogs doesn't deserve to eat from the table. But the crumbs and bones falling from the table, they normally eat from that.
Amekubali mimi ni mwenye dhambi.
She accepted I'm a sinner.
Yesu akashangaa, akasema sijaona imani kama hii.
Jesus was surprised again. He said, I've never seen such a faith in me.
Mama, imani yako, subira yako, uvumilivu wako ukupe uzima mwanao, mwanao yakapona.
Mama, thy faith, your patience, your long suffering, give you the wellness. Your child is okay from here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni nani atakayevumilia kama hivi?
Who will wait that way?
Amen.
Amen.
Ni nani?
Who is he?
Imani kama hiyo,
Such a faith.
unyamaziwe, lakini Mungu akuone waendelea kuomba.
Want to be silent, but God to see you still praying.
Hujapata, lakini uko pale pale umemtumaini yeye.
You've not received, but you're still there.
Haja yako haijatimilika, uko pale pale.
Your desire is not yet fulfilled, but you're still there.
Hujafikia baraka, ukifanikiwa usahau zaka, hata kama ni kwa upungufu gani.
You've not yet no prosperity, but you're still giving tithe. Even in low deficiency, you are still there knocking and knocking.
Uko pale pale unabisha, uko pale pale unabisha, uko pale pale unabisha.
You are still there knocking and knocking. Still there knocking and knocking.
Kubisha ni kule kutenda haki.
Knocking is doing what is right.
Mungu atakufungulia, maana yeye si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God will open for you. Because it's not unjust to forget somebody's work.
Atakwambia mwanangu, pata biashara unayotaka, inuka, inuka unavyotaka, inuka unavyotaka mwanangu.
He'll tell you, my child, get your business that you desire. Be risen as you wish. Be risen as you wish, my child.
Utaona umekuwa biashara mkubwa, maana umekubali challenges.
You'll be a very big, because you accept the challenges.
Hata katika dhiki ukakata tamaa, uliendelea kugonga.
Even in tribulation, you never despair. You continue knocking.
Hey, haleluya.
Really. Hallelujah.
Tusomee 21 teremke hapo chini.
Read for us 21 downwards.
Mathayo 15:21 teremke hapo chini.
Matthew 15, 21 downwards.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo."
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Then Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with the devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she crieth after us. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It's not meet to take the children's food, the children's bread, and to cast it to dogs. And she said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith, be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour.
Haleluya! Bwana Yesu akuone kweli umechelewa mema, umeenda kweli kwa mapasta wote, lakini bado tumaini lako liko kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Jesus to see you, truly, you are led to good things. You've gone to all the preachers, but you still hope in the Lord Jesus.
Bado unamuita yeye, bado unamuomba yeye, bado unamuita yeye, unadumu katika kuomba, unadumu katika kumwita yeye.
You still call upon Jesus. You still pray upon him. You are still calling upon him. You are perpetual in prayers. You endure in calling him.
Yeye ndiye tumaini lako.
He is your hope.
Yesu ni rehemu, Mungu wao mwanzilishi ndiye tegemeo langu.
Jesus, have mercy upon me. God of the founder, I depend on you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata kama kuna dhambi Bwana atakufunulia.
Whatever sin you have, the Lord will reveal unto you.
Huyu mama kuchelewa kupona kwa mwanawe ilikuwa si bure, kulikuwa kuna uchafu maishani mwake.
This mother here, the lateness to the healing is not in vain. There was some unclean stuff in her life.
Maana ya kuambiwa si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, maana yake kuna maneno ya kutengeneza ilibidi atengeneze.
The meaning of being told, it's not good to take the children's food and casting to dogs, meaning there's something to amend in her life.
Na Mungu akuone ijapokuwa hujafikia mema, lakini tumaini lako liko kwa Mungu wa
And God to see you, though you've not attained good things, but you still hope in God of the founder.
ndiye unayemtazamia aje akuokoe na shida yako.
That is the one you expect to come and save you.
Hata kama kuna sababu hufikii mema, maana kuna dhambi, Bwana atakufunulia.
Even if there's a reason, because there's sin anyway, the Lord will reveal unto you.
Bwana atakufunulia.
The Lord will reveal unto you.
Akuone hujafikia mema kweli, hujafikia baraka kweli, hujafikia kufaulu kweli, lakini tumaini lako liko kwa yeye.
To see you, you've not attained good things truly. You've not attained blessings. You've not attained success. But you still hope in him.
Huoni njia nyingine chini ya jua ya kusaidika kwayo.
You don't see any other way, option to go.
Yesu ndiye tumaini lako.
Jesus is your hope.
Na iwe shida hii sababu ya kuwa hata waomba upate ni dhambi, Bwana atakufunulia.
And this problem, the reason for you not receiving is sin. The Lord will reveal unto you.
Aidha kupitia na mhubiri, atahubiri uone unapewa ufahamu.
Either through the preacher, he'll preach, then he'll be given the know-how.
Haleluya.